Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Goma. Watu wanne wafariki dunia na wawili wajeruhiwa ndani ya kambi ya Mugunga na wengine wengi pia kupata majeraha kwa risasi kutoka kwa wanajeshi wa FARDC wanaotumiwa kwa wizi na uporaji maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Pyongyang. Korea Kaskazini ya ahidi kumpiga Korea Kusini, mshirika wa Marekani. Kivu Kusini. Gavana wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi aahidi kuwafuta kazi wote waliohusika na uzembe kwa waliosababisha pia ajali ya meli ya Merdi iliyosababisha watu zaidi ya 160 kupoteza maisha, na hivyo kuahidi ahadi yake hiyo lazima itekelezwe ndani ya muda mfupi. Hii ni Baraka1 TV na karibu sana ndugu mtazamaji wa B1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, na ikiwa ni tarehe 12 za mwezi wa 10 2024, baada ya uchunguzi wa kina na kupekua pekua, ndio maana habari hizi zinakuwa zinakujia moja kwa moja kutoka B1 TV, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, na tuanze kwanza na taarifa hizi kutoka maeneo ya Kivu ya Kusini ambako gavana wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi punde tu baada ya ajali ya meli ya Merdi iliyosababisha watu zaidi ya 160 kupoteza maisha na wengine 70 kuweza kuokolewa huku wakiwa na wengine pia wakiwa wamepotea, ameweza kuahidi kwamba atachukua hatua ngumu na hatua ambazo zitawashangaza wengi, maana wale wote ambao walihusika na uzembe na hivyo kusababisha meli hiyo kuweza kuzama kuweza kukamatiwa sheria iliyo juu na pia kuweza kufutwa kazi. Na kauli hiyo pia ni kauli ambayo imetolewa pia na waziri wa sheria Constant Mutamba, ambaye alitaka mamlaka iweze kufanya chini juu kuwakamata wote ambao wamehusika na uzembe ili kusababisha meli hiyo kuweza kuzama. Jean-Jacques Purusi, gavana wa Kivu ya Kusini, ambaye kwa jina la utani anaitwa Magufuli wa Kivu ya Kusini, amekuwa akionyesha sura mpya na hivyo kujaribu kutatua matatizo ya wananchi na wananchi kuonesha nia ya kumpenda na hivyo kuahidi kwamba watakuwa naye bega kwa bega. Kivu ya Kusini ni kama hajawahi kumpata gavana ambaye anasikiliza na kutembea vitongoji mbalimbali, kutembea pia tarafa mbalimbali, vijiji mbalimbali na miji mbalimbali ndani ya Kivu ya Kusini, huku akikaa na raia wa kawaida na kuzungumza nao pia kuweza kusikiliza matatizo yao ili aweze kuyatatua. Jean-Jacques Purusi ameweza kutoa ahadi hiyo akiwa anaambatana na waziri wa haki za binadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao kwa pamoja waliweza kuwataka watu kutulia na hivyo serikali itashughulikia matatizo yote ambayo watu wanapitia kulingana na usafiri kuwa mbovu, na hivyo wizara husika kuweza kushughulikia wote ambao wamesababisha ajali hiyo ya meli. Hii ni Baraka1 TV. Pyongyang. Korea Kaskazini ya ahidi kumpiga Korea ya Kusini, mshirika wa Marekani. Rais wa Korea ya Kaskazini Bwana Kim Jong-un, kulingana na shida ambayo Korea imekuwa ikipitia mara kwa mara, na hivyo kuweza kujaribu kurusha makombora yake ya masafa marefu na masafa mafupi, kitu ambacho kinatishia usalama ukanda mzima, na hivyo Korea Kusini naye kuanza mazoezi ya kijeshi huku akishirikiana na Marekani pamoja na washirika wake. Korea ya Kusini ni mshirika mkubwa wa Marekani. Amekuwa akitumika na Marekani pamoja na nchi za Ulaya, kitu ambacho kinawapa wakati mgumu Korea Kaskazini, na hivyo kutengeneza mabomu mengi ya nyuklia na silaha nyingi za maangamizi ili kuweza kujilinda Pia na kulinda mipaka yake pamoja na wananchi wake. Katika majaribio ya silaha nzito nzito ambazo Korea ya Kaskazini imeweza kuzirusha, na hivyo Korea ya Kusini kuahidi kwamba watajibu pia na wao kurusha makombora yao katika anga ya Korea ya Kaskazini, kitu ambacho Korea Kaskazini ilisema kwamba endapo hilo litatokea, basi moja kwa moja Korea Kusini itakuwa imetangaza vita na Korea ya Kaskazini, na hivyo hawatasita kujibu mashambulizi na kuipiga kabisa Korea ya Kusini. Tokea Kim Jong-un aweze kutoa matamshi haya mazito, serikali ya Joe Biden bado haijatoa tamko lolote. Marekani imekuwa ikitulia kimya, huku Korea Kaskazini akizidi kujinadi na kutengeneza silaha nyingi za maangamizi, kitu ambacho kinaweza kuzua pia utata mkubwa kama ule ambao uko unaendelea huko Mashariki ya Kati, kati ya Palestina na Israel na kati ya Palestina na Israel pamoja na ukanda mzima wa Gaza. Itafahamikwa tu kwamba Korea Kaskazini ni mshirika mkubwa wa Urusi, India, Uchina pamoja na South Africa na nchi zingine ambazo zinaunga muungano wa BRICS. Kwa hivyo endapo vita hii pia itazuka kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini, basi itaweza kuenea ukanda uzima na hivyo kusababisha tena machafuzi mazito ndani ya bara la Asia. Hii ni Baraka1 TV. Goma, watu wanne wafariki dunia na wengine wengi wajeruhiwa kwenye baada ya jeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuweza kupiga risasi na hivyo kusababisha maafa hayo kutokea. Wanajeshi huyo ambaye anashutumiwa kwa kosa la wizi na uporaji wa kutumia silaha. Mji wa Goma ambao unapatikana mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa ni mji ambao unakumbana na visa vingi vingi vya uhalifu, na hivyo mapema mwezi huu wa 10 2024 watu wanne wameweza kuuliwa, ikiwa ni wawili kutoka wakimbizi wa ndani ya kambi ya Mugunga inayopatikana ndani ya mtaa wa Lushagala katika manispaa ya Kasirimbi. Watu wengine wengi pia wameweza kupata majeraha ya risasi. Habari zinasema kwamba habari kutoka mashirika ya kiraia yanasema kwamba mtu ambaye alikuwa ameshikilia silaha wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ameweza kutokea katika kitengo cha 40 na 48 katika kambi hiyo, na hivyo kusababisha kuweza kufyatua risasi, lengo likiwa ni kuiba na kupora, hivyo kuweza kusababisha kuua watu wawili na wengine pia kuweza kujeruhiwa vikali. Waathirika wa matukio hayo ambao ni Mapendano Bwiko, mwanamke ambaye anaishi katika bloki ya 48, aliweza kujeruhiwa vikali sana na risasi hizo maeneo ya kichwa, na wakati Kiza Bahati ambaye pia anatoka katika bloki ya 40 ameweza kupigwa risasi tatu na risasi tatu za mguuni na wengine wawili kuweza kupata risasi za mkononi. Shirika la kiraia linasema kwamba Zabayo Bagarumbwe ambaye ana miaka 35 akiwa anatokea katika bloki ya 48 ambaye aliweza kupigwa risasi na kufariki papo kwa papo na mwanajeshi huyo ambaye ameweza kupiga silaha hiyo aliweza kugundulika na hivyo wananchi kuweza kumshughulikia pia. Kitendo ambacho wahalifu hawa wanaovaa nguo za kijeshi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuendelea kuoperate ndani ya jeshi na hivyo kuzidi kuleta maafa makubwa, Imekuwa ikileta wasiwasi mkubwa kati ya raia pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi wanahitajika kuweza kulindwa vizuri na kupewa mishahara yao, kitu ambacho kitawafanya wasiwe na macho juu juu na hivyo kuanza kutamani vitu vya raia na kuingia katika majumba ya raia wakitumia silaha kuwanyang'anya, kuwaiba, kuwaua, na wale ambao wanapata bahati nzuri wanabaki na majeraha. Shirika la kiraia maeneo ya Kivu ya Kusini, maeneo ya Kivu ya Kaskazini limetaka serikali kuweza kuwadhibiti wanajeshi kuliko kuwaachia wanajeshi watembee na silaha ovyo ovyo, na hivyo kumwomba Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kutokuwa na wacheleweshea mishahara yao, maana inaonekana kwamba kutokupata mishahara yao mapema ndiyo inasababisha wanajeshi kuingia katika masuala ya wizi pamoja na unyang'anyi. Itafahamika tu kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika ubora wa majeshi ya Afrika mpaka sasa hivi inashikilia nafasi ya 8 ikiwa mbele ya Tanzania, Uganda, Rwanda, Kenya, Burundi, huku majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakiwa yanashutumiwa mara kwa mara kwa makosa ya ubakaji, wizi pamoja na uporaji. Hii ni Baraka1 TV. Naam, karibu sana tena ndugu mtazamaji wa B1 TV na asante kwa kuwa mnaendelea kuwa pamoja na sisi. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe na kulike B1, na hivi itakufanya kuwa kwanza kunapata kila taarifa kutoka kwetu. Tukutane tena wakati mwingine ikiwa ni tarehe 12 za mwezi wa 10 2024.